Mke wangu. Sasa nimechagua eti? Sijakosea. Mmemwona rais leo wenyewe. Cha pili kinachofuata, napenda kumtambulisha mchunguaji wangu sehemu alipo, naomba apungie mikono. Asante. Napenda kuwatambulisha ndugu zangu na marafiki zangu wote ambao wamenisindikiza. Naomba wasemao wapungie mikono. Sinawapenda sana. Jamani, so uhondo ni mwingi kweli. Napenda kuwatambulisha mabesti zangu jamani. Wapungie mikono jamani.
Asante sana. Niombe nimkaribishe matroni aliyetuandalia keki hii asogee hapa mbele kwa ajili ya zoezi la kukata keki. Niombe maharusi, bibi harusi na bwana harusi, naomba mshirikiane kwa pamoja kufumua hicho kitambaa kwenye keki taratibu kabisa, wakati studio anaendelea kupiga wimbo wake wa taratibu. Karibuni kwa ajili ya kufungua hicho kitambaa. Mkitoe kabisa. Asante sana bibi harusi. Wow. Kabla ya kuendelea na zoezi la kukata keki, naomba nimkabidhi bwana harusi mwenyewe uombee keki. Karibu sana.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunashukuru mfalme wa ajabu. Tazama tunaenda kukata keki, uwe pamoja nasi mfalme wa ajabu, umeweza kutulinda mpaka mahali hapa tumeweza kufika salama. Umekuwa nasi pamoja nasi, naomba Baba uweze kutetea na kutia nguvu kupitia jina lako na jina lako Mwokozi wetu. Amen.
Jamani, makofi mengi kwa ajili yake.
Wamependeza, hawajapendeza? Makofi kwao. Basi wataendelea na kipengele cha keki. Nitaomba kama mlivyofundishwa muwe na ushirikiano kwenye maisha yenu, yaani kila mnachokifanya kimaanishe kwamba mmefundishwa na mchungaji kila kitu umoja. Mtakamata kisu karibu, nitawapa maelekezo. Kamata vizuri bwana harusi. Kwa jina la Baba pandisha, na la Mwana shusha. Bwana harusi usiwe na haraka. Na la Roho Mtakatifu. Jamani, makofi na vigelegele.
Safi kabisa, wamekata keki. Wakati watu wanaendelea kukatakata vipande vidogo vidogo, naomba niwatangazie kwamba waweze kuorodhesha moja kwa moja mambo yaweze kwenda vizuri wakati wa kutoa zawadi. Naomba niwaalike wale ambao wana zawadi binafsi na zawadi za vikundi mbalimbali, naomba ulete jina uorodheshe kwenye orodha yangu, muda wa kutoa zawadi ukifika, mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pia kwenye meza hizo, kama umeweka mfuko wa aina yote, naomba utoe. Chukua vinywaji vya kusimama juu ya meza, huo mfuko uhifadhi, utautumia baadaye. Naomba tuwe wastaarabu kwa sababu ukumbi ni ukumbi wenye hadhi kabisa. Sasa anayeshuti akipita kwenye meza yako kumejaa mifuko, hakika mchana hautapendeza.
Naomba hiyo mifuko uitoe, chukua vinywaji juu juu ya meza kwa ajili ya kupendezesha meza ambayo umekaa hapo.
Mabi harusi wetu na bwana harusi wetu watachukua kila mtu kipande kidogo kimoja kimoja cha keki kwa ajili ya utaratibu wa kulishana. Walishapanga wao, leo ni siku yao, pozi lao walishalipanga. Karibuni. Jamani, kama huna wivu angalia vizuri huku, angalia vizuri kama huna wivu. Angalia vizuri. Samahani, samahani, tunaomba msogee hapa mbele. Taratibu, taratibu, leo ni siku yenu. Haijirudii. Nitawahesabia. Bi harusi subiri kidogo, bwana harusi subiri. Haya, moja. Sogeza kidogo. Jamani, angalieni vizuri huku. Mbili, bado bi harusi subiri kidogo. Sogeza kidogo, sogeza kidogo. Tatu, jamani, makofi kwao. Jamani, makofi na vigelegele.
Wow. Hebu bwana harusi naomba umpe busu la upendo sana mke wako kwenye paji la uso. Kwenye paji la uso, usije ukaweka mambo mengine.
Angalia vizuri, leo ni siku yako.
Angalia vizuri.
Haijirudii, haijirudii jamani, haijirudii.
Bwana harusi ana pozi. Wow.
Yuko vizuri bwana harusi jamani, yuko vizuri.
Makofi na vigelegele. Jamani, kuna watoto wadogo wafumbe macho. Maana bwana harusi sio mchezo.
Wote ni wakubwa, wote ni wakubwa. Ni zamu sasa ya mabesti. Tunaomba msogee hapa mbele. Mabesti wetu wanasema kwamba na wao wana pozi lao. Wanatuonyesha siku ile na wao walifanyaje jamani. Haya, moja, mbili, tatu, makofi kwao.
Wow.
Haya, ni zamu ya besti. Moja, mbili, tatu, makofi na vigelegele.
Sije ukamata kidogo. Jamani, kama uko single chukua kinywaji unywe mwenyewe. Tano.